Na kweli
Ingekuwa shughuli.
Hiyo ni issue ya kawaida unajua.
Sana sana. Alafu unajua kitu kingine, mule inabidi uingie na visa. Wale wamepita pale transit tu kwamba yani wametoka Afrika wameenda Ulaya, afu tena Afrika.
Ni transit wanaelekea.
Yes. Sasa huwezi kuingia mle ndani. Unajua ukataka vipi? Ukataka tuwashuke nini waende kwenye mahoteli makubwa nini? No.
No.
Hawana visa hiyo. Ile Turki kaka.
Ile ni Turki.
Kwa hiyo sio mbaya, walikaa kweli airport pale wametulia zao.
Wamesubiri usafiri kwa saa chache.
Wenye kusoma vitabu wakasoma vitabu, wenye kucheza game wakacheza game kwenye simu zile.
Lakini mbona wanawatafutia visa bila sababu?
Yaani visanga, unajua hii inakuwa hilo mbaya kaka.
Hiyo unajua nini?
Hilo mbaya, sababu hawana.
Unajua hawa watani walivyo, mtu akipata matokeo mazuri kama yale ujue kwa mnyama mazuri.
Ndio.
Wengine upande wa pili sasa wanatafuta negative, wanalazimisha.
Yaani sababu ndogo, yaani ndogo tu mtu usiku wa manane, vipi? Niambie. Unazo zipi? Watu mila airport kipi cha ajabu tu kula airport?
Bwana, iliwakuta wazungu kibao na alama ya pote. Hata ya kwetu hii hapa.
Kala Uber. Haya Uber kala bana airport bana hii.
Kalala airport ya bwana.
Na muhimu watashinda tu.
Ni vitu vya kawaida hivi.
Watashinda tu.
Ila kwa sababu pia kuna interval ya muda kuanzia siku ambayo amelala airport mpaka tarehe 27, kuna umbali kidogo hapo kuelekea mchezo husika.
Yeah, you are right, you are right.
Yeah.
Na jambo, unajua jambo,
Right, kama ingekuwa amelala alafu anaamkia
Alfa wana mechi kesho.
unajua jambo ukilipenda mwenyewe kulifanya wala halina madhara.
changamoto hiyo.
Mfano Simba walitua siku moja kabla game kule wapi?
Niger.
Niger kule.
Ndio.
Walitua saa 8, si kitu kama saa 10 walitua jioni. Baada ya hapo wakakaa kama saa moja wakapumzika hotelini, wakaenda mazoezini. Kufanya mazoezi ya mwisho. Siku ya pili waka draw kwa sababu waliamua, lakini ile ingekuwa ndio ilifanywa kwamba sio katika maamuzi yao, ingete unyonge kwamba kufika mpaka hapa sawa, unajua zile, lakini waliamua wenyewe. Kwa hiyo hata hii ya kulala airport ni maamuzi yao. Yaani washapanga.
Maamuzi yao.
Ila Simba
Yes.
Lakini haihitaji hata kuchosha mwili au kuchosha akili
imenithibitishia kusema.
Kwa
sana kuhusiana na
Simba wamenithibitishia mambo mawili ya uhakika.
sababu hawana visa.
Kwanza wana hela, alafu pili wana watu wa logistics.
Ndio.
Kwa sababu ingekuwa haina maana Simba kurudi Dar es Salaam alafu waende Morocco.
Yes.
Lakini hapo pokumbuka biashara walishindwa kwenda Libya.
Morocco ile.
Kwenda Libya.
Ya, ni kweli.
Just a single trip.
Yes.
Simba wanakaa 10 days away.
Simba anaenda kiprofessional yule.
Si bosi kaja, jamaa bosi wa nini? Bosi kaja na mambo mawili alivyotua hapa. Kaja kwa ajili ya kuweka mambo sawa na kujiunga na TikTok. Yes.
Pia kuna jambo zuri sana linakuja kuhusiana na TikTok.
Ah, hilo la pili fitina hilo.
Hamna. Kweli.
Fitina.
Asaliombwa. Yeye alikuwa anajua anajiunga vipi.
Fitina hiyo.
Ndio anaye akamwambia njoo daddy. Ndio akamuingiza TikTok. Sio mambo yake TikTok namna hiyo.
Na wakamrekodi wakati anacheza.
Alalika ndiye. Anaita bosi bwana.
Okay.
Sasa hili la bosi hili.
Bana.
Kujiunga TikTok.
Tutaliangalia.
Tutaliangalia sawa.